Niwashukuru sana kwa kweli kwamba majadiliano yetu haya leo ya muda mfupi yameenda kuzaa au yataenda kuzaa matunda ya muda mrefu ambayo matumizi yake au walaji wake watakuwa ni mpaka watoto wetu ama wajukuu zetu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Tumekubaliana kimsingi mambo kadhaa, ila tumekubaliana jambo moja kwamba hata kama tunakwenda kwenye maendeleo ya uwekezaji ni lazima tuzingatie utunzaji wa mazingira, kwa sababu bila mazingira hatuwezi kuishi, na itakuja kuwa ni lawama kubwa sana kwa watoto wetu ama wajukuu zetu kama tumewekeza kwenye maendeleo bila kujali mazingira. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kwamba tunaenda kwenye maendeleo, lakini mazingira tunayaangalia kwa jicho la tatu. Lakini jambo jingine ambalo tumekubaliana ni kuwa na mfumo wa pamoja ambao pande zote mbili wanaweza kumonita ili kuona kwamba shughuli zetu hizi haziendi kukwama mahali. Tunataka kuwekeza mnara mahali, hatuendi kukwama kwa sababu ya kibali cha NEMC au kwa sababu ya kibali cha mtu mwingine. Tunasema wote tunaona kwa macho yetu, tunajua tatizo liko wapi, tunashirikiana katika majadiliano, lakini ujenzi, ili jambo lile lisimame wima kabisa. Kwa hiyo hili tumekubaliana kwa pamoja kabisa kwamba lazima mfumo wetu uwe unakuwa monitored ili kusudi tuimarishe taifa letu. Shukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa maksudi ameamua kuleta na kukaribisha wawekezaji na kuzifanya sera zetu ziwe ni rahisi sana ili kusudi wawekezaji wasiwe na kigumizi kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho kabisa nirudi tena kumshukuru Mheshimiwa Kundo kwa mashirikiano haya. Ningewaomba watendaji wetu mashirikiano haya iwe ni sababu ya mahusiano ya karibu sana ya ujenzi wa taifa letu kwa pamoja. Nadhani tunaposimama kwa pamoja, basi taifa linaenda kufaidika na matunda ambayo yatakuwa ni endelevu siku ya leo hadi milele.